Arnold, tofauti gani inakuwa kati ya akili na bongo?
Akili inaonekanaga kumutu kuvitu yenye ko nafanya na bongo inakuwa mkichwa juu haionekana.
Kweli bongo haionekani.
Bongo haionekani.
Na bongo Mungu anaweza kuwa alitiaka fasi gani mkichwa wa Mungu?
Bongo Mungu alitiaka hapa hivi mkichwa wa mtu. Hapa kwa Bongo iko hapa.
Hapa ndio bongo hii. Bongo inakalaka wapi?
Mkichwa hapa katikati.
Hapa tuoneshe kwa bongo wako hivi.
Bongo wangu.
Maana nikapiga hapa mimi nakutosha.
Unakutosha.
Bote na akili ndio inakalaka wapi?
Akili, aha, alishasema mara moja.
Wapi? Mimi sikuona.
Akili ni hapa ndani ya kichwa.
Sasa tofauti iko wapi kati ya akili na bongo?
Akili inakala mu cerveau, bongo inakala mu cerveau. Sasa
Mbona cerveau hiyo nini mfurahi Kiswahili?
Cerveau. Cerveau ni ka
Sasa gusa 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 basi kwenye akili na kwa. Unaweza nipatia tofauti iko kati ya akili na bongo?
Akili na bongo. Akosa tofauti tu ni mawazo.
Ae.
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 Basi unaona akili. Akili ni tekniki unatumikishaka, lakini bongo ni kile tu kibla tu kya mkichwa. Kibla. Acha blage.
Akili inakuwa wapi?
Akili. Sababu haka boro hapa.
Gusa kwenye akili inakuwa wapi?
Ina
Na bongo
njo ndani sasa.
Tofauti iko wapi kati ya akili na bongo?
Akili na bongo tofauti tu ni mawazo kidogo. Yaani akili ni kitu chenye kinatoka mbongo. Bongo ni kitu chenye kiko sawa vile unasema mtu fulani, lakini iko na kitu fulani ndani.
Sasa bongo inakuwa wapi?
Bongo unakuwa hapa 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 hivi.
Watazamaji wa City Cobra TV, karibu tena na amjambo kwa kipindi chetu chengine cha Cheka na City Cobra na Cheka na City Cobra. Watazamaji wapendwa, leo tuna maswali mawili tutauliza waalikwa wetu. Swali tutawauliza watupatie tofauti kati ya akili na bongo. Akili inaikalaka wapi na bongo inaikalaka wapi? Mtazamaji mpendwa, samahani, usiondoke kwenye TV yako. Alain Idrissa Le Padre akishirikiana na Jabless Strong, bado tunaendelea na tunaanza kazi kwa siku ya leo. Karibu kwa mara nyingine tena, tunaanza. Watazamaji wa Cheka na City Cobra TV, kisi niliueleza siku ya leo, tuna maswali mawili ambayo tutauliza watazamaji wetu. Tunataka tujue, watuoneshe tofauti ya akili na bongo, akili na ubongo. Tofauti iko gani kati ya akili na ubongo, na akili inakuwa sehemu gani kwa kichwa cha mwanadamu? Pembeni yangu naye mwaliko wa kwanza. Jambo papa.
Jambo sana mzee.
Kwa majina wanakuita?
Kwa majina naitwa Ghislain.
Wanakuita Ghislain.
Ndio.
Ghislain, swali yangu umeielewa?
Ndio, na kashida kadogo ningependa ni
Ningetaka unifahamishe tofauti gani na kati ya akili na bongo?
Akili na bongo.
Tofauti iko wapi?
Bongo ni kiumbe ambacho Mungu aliumba. Swali yako ni ngumu. Ila kwa ukweli, kwa gisi mimi natambua swali yako. Akili na bongo. Akili ni mawazo ya mtu. Ila bongo ni kiumbe kama vile stomach yenye iko ndani ya mwili ya mtu.
Sasa akili inaweza kuwa inapatikana wapi kichwa mwanadamu?
Akili iko ndani ya bongo.
Wapi? Onesha kwenye akili inakuwaka. Onesha hapo, onesha. Bongo inakuwa wapi?
Kwenye akili Bongo iko mkichwa.
Bongo inakuwa wapi? Wapi? Gusa tupaone.
Ndagusa ndani ya kichwa, ndagusa je?
Tuambie hapa.
Sa hapa kwenye sehemu ya kichwa.
Yeah, tunakushukuru sana na Mungu akubariki Papa Ghislain.
Sawa sawa.
Asante wapi watazamaji wapendwa, kipindi chetu ni Cheka na Sisi. Kwa jambo papa.
Ai, jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Banita Arnold.
Arnold, tofauti gani na kati ya akili na bongo?
Bo, ça dépend akili kila mtu Mungu alimuumba na akili yake. Sio kama inaweza leta tofauti gani pale, lakini selo mie gisi mimi najua. Akili inaonekanaga kumutu kuvitu yenye ko nafanya na bongo inakuwa mkichwa juu haionekana.
Kweli bongo haionekani.
Bongo haionekani.
Na bongo Mungu anaweza kuwa alitiaka fasi gani mkichwa wa mtu?
Bongo Mungu alitiaka hapa hivi mkichwa wa mtu.
Pale hivi.
Hapa kwa Bongo iko hapa.
Hapa ndio bongo hii. Sasa na akili watu tunaweza ipata.
Akili. Akili unapasha pata tu kumutu kuyeko nafanya ndio unajikona.
Wapi? Wapi?
Akili hawezi ipata, unaona kumutu yeko nafanya.
Papa Arno, tunashukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante sana.
Watazamaji wa City Cobra TV, bado tunaendelea na hapa niko kwa duka ya manguo Le Fashioniste ambaye anavalisha wa kijana wa Bukeri. Jambo papa.
Jambo sana papa.
Majina wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Emmanuel Kambali Marisi.
Haya papa Mariuse, kazi inaendelea hii.
Pole pole tu, tunashukuru Mungu.
Pole pole.
Ndio.
Mimi naangalia masiku na maarifa za mpya.
Bo, ni pole pole tu, arrivage ziko lakini pesa ndio inakosekana. Kwa sasa.
zinakosekana kabisa, inashuka.
Papa Marius. Ah, Papa Mpariso, ngani nikuulize swali mwasi vile. Tofauti iko wapi kati ya akili na bongo?
Akili inakala mu cerveau, bongo inakala mu cerveau. Sasa mbona
Cerveau ni nini mfuramu Kiswahili?
Cerveau. Cerveau ni ka
Sasa gusa basi kwenye akili na kwa wapi mwili ya mtu? Akili.
Akili inakuwa hapa.
Wapi?
Hapa.
Na bongo?
Bongo. Bongo inakalaka hapa.
Siku ya leo tumeamua kutembelea mazoni fulani fulani. Na leo ni maswali mawili ambayo nitauliza watazamaji wangu na maswali zengine tu. Nikasema siku ya leo tuko tunaongelea kunako batupatie tofauti kati ya akili na bongo. Na pembeni yangu hapa ninaye mwaliko wa kwanza. Jambo papa. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo jambo. Manita Haji Bahati.
Ahadi Bahati. Papa BAT. Ah, BAT eh.
Njoo ule.
Papa BAT.
Ndio ule.
Unaweza nipatia tofauti iko kati ya akili na bongo?
Akili na bongo. Akosa tofauti tu ni mawazo.
Ae.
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 Basi unaona akili. Akili ni tekniki unatumikishaka, lakini bongo ni kile tu kibla tu kya mkichwa.
Kibla.
Kibla. Acha blage.
Sasa akili inakuwa wapi?
Akili. Sababu akaboro hapa.
Gusa kwenye akili inakuwa na bongo.
Nina njoo ndani sasa.
1 plus 1 égale combien?
Égale 11 juu moya ukiikamata unaongeza moya inakuwa 11.
Ae. Papa BAT.
Andika moya, ongeza ingine moya. Haiko 11.
Papa jina lako nani kwanza?
Mie baniita kwa majina Nikili Niyonzima.
Eske unaweza angalia kamera kidogo tukazungumza.
Yeah.
Papa Nikili, tofauti iko wapi kati ya akili na bongo?
Yeah. Akili na bongo tofauti tu ni mawazo kidogo. Yaani akili ni kitu chenye kinatoka mbongo. Bongo ni kitu chenye kiko sawa vile unasema mtu fulani, lakini iko na kitu fulani ndani.
Sasa bongo inakuwa wapi?
Bongo unakuwa hapa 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 hivi.
Na akili.
Akili mnakuwa ndani mwile bongo.
Gusa kubongo.
Bongo.
Gusa.
Njoo hapo, njoo hapo.
Gusa kwa akili sasa.
Akili sitaigusa juu kitu ni kitu chiko ina. Chiko ndani.
Kiko ndani. Sasa papa, ngoja nikuulize. Niko na kwa
Ni kama vile unasema santima, unaona? Mtu wewe uko mtu hasa kuna kwa santima. Ile santima hauzi gusa kwa mtu, gusa kule mtu.
Ndio. Sasa mtu anakula na anashiba. Akalamuka usiku anasikia njaa, chakula inaenda wapi?
Ile chakula hiyo inabakiaka mumwili. Kuna wa residues. Njo ile yenye inaendaka mu small intestine inatokea mumatako. Lakini chakula inakwenda bakia ndani tu mumwili yako.
Kwa majina tena anakuita nani?
Nikili.
Ewa, mnaweza kuwa na watu wawili wala watatu mnaweza salimia kwa TV yetu. Tunaanza hata wawili.
Okay, mimi nasalimia babangu kwanza na mamangu. Ya na majina yao kuko Papa Joseph Rukira na Mama Janete Nyirashirambere.
Na tuyae majina.
Mtoto wao Bea tena wasalimu.
Ah, Beate, tunakushukuru Beate.
Beate. Ah, bro.
Papa, unaweza kuwa na mwana wa kusalimia.
Ya. Cha kwanza mimi nawasalimia wote wenye kijiji wetu hapa Kyaka II settlement na familia zangu zenye zinapatikana.
Mbona uko unaacha mikro? Unakuwa mimi nasalimia.
Sasa kwa majina ni Nikili Niyo. Mimi nasalimia watu yangu wenye wanaishi na sisi hapa mukambi refugee settlement, tunakula muhogo sana. Ya. Sasa mimi nawasalimia na wenye wa partenaire wetu wote tunawasalimia, watu wa Bujumbura wote tunawasalimia.
Asante sana.
Ya, njoo Nikili.
Papa, jina tena nani? Nikili, tunakushukuru sana watazamaji wapendwa. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Kwa majina naitwa Odaga Patrick.
Wanakuita Odaga Patrick. Wewe mkaaji hapa Tambabiniga?
Ndio.
Mtangia mwaka gani?
2008.
2008. Wewe ni ushakuwa mutaka.
Ndio.
Sasa Papa Odaga.
Oui.
Akili na bongo. Unaya bongo?
Ndio.
Tofauti nini kati ya akili na bongo?
Akili na bongo. Bongo ni ya ukubwa kushinda akili.
Ai.
Kwani kama bongo haiko, akili haiwezi kuwa.
Maana yake akili ni kakidogo.
Ndio.
Akili ni kakidogo.
Sana.
Bongo ndio la kabambi. Sasa gusa kwenye akili inakuwaka kumwili ya mtu.
Utakuwa namna gani? Ya kwamba tu kwa kichwa.
Wapi?
Kwa kichwa.
Hapa tuoneshe. Kichwa hapa na wapi?
Hapa, hapa.
Hapa hivi. Sasa Papa Odaga Patrick, tukataka tujue hivi. Si vile hii dunia ni ya kiviringo au ni ya flat?
Ndio. Dunia ni maviringo.
Ai.
Dunia ni maviringo, kwani kama unaenda kwa Hata unaenda kwa nini, Kwa science utapata dunia ni maviringo.
Kwa science. Maana mimi na wewe tuko ndani, tuko nje.
Sie na wewe tuko ndani.
Kweli Papa Odaga?
Ndio.
Sasa unaweza kusalimia hata watu wawili watatu wenye wanafuata sasa hivi.
Mwenyewe unaweza fuata. Wa namna gani?
Mwenye mtu mwenye na kuona mwanaweza penda usalimie sasa hii.
Mwenyewe kumsalimia, niweze kumsalimia saa hii. Mwenyewe ananiona. Kwa TV au bien macho kwa macho.
Iko nakuona kwa TV.
Kwa TV, akaona kwa TV naweza kumsalimia lakini simjui jina. Mimi wewe ndio mimi nakujua jina yako.
Papa Odaga Patrick, tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Sawa sawa.
Jambo papa.
Mzuri papa.
Acha nikusaidie si vile babangu. Kwa majina wanakuita nani?
Uzeli Lawrence.
Wanakuita Papa Lawrence.
Yes.
Papa, akili na bongo tofauti inakuwa wapi kati ya vile viwili?
Tofauti iko hivi, unaona bongo ni kitu kinye inazola kinye unasema akili. Unasema kila kitu chote kwa mwili kwanza itabeba kwa bongo, nyuma yake ndio itasambalika kwa mwili yote. Kwa mfano message inapeleka kila kitu yote kwa bongo, alafu njo inasambalisha kwa kila nafasi yote kwa giza na mkono.
Make bongo. Sasa bongo inakuwa wapi mkichwa wa mwanadamu?
Bongo inakuwa ndani ya kichwa kule na kufahamu, kwa sababu mimi ni nguvu, lazima fua pasule ndio ujue fasi yanakaa.
Na akili?
Akili vile vile inakuwa tu kitu kinye inafanyika kwa binadamu kama changalo iko hai, maana yake vile itatokana kwa gizi namna bongo yako inatumika. Maana yake kama bongo yake sio mzuri na hawezi kuwa na akili.
Lawrence, tunashukuru na Mungu akubariki. Watazamaji wetu wa City Cobra TV, bado tunaendelea pembeni. Jambo papa.
Asante.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Isaac Magales Football Club from Tambabiniga.
Tambabiniga Isaac. Wewe ni midfielder ni striker?
Mimi ni defender namba 2.
Namba 2.
Kalaine Tambura.
Ya Kalaine Tambura. Maana hata na Machelo na mshindi.
Bien sana.
Maana Machelo Mureale anakula bench.
Maana pale nikishafika vyake vinaisha.
Maana yake sasa nini ndio inaweza kufanya ufike kule kwa Machelo?
Kujulikana kufatana na mpira mimi nacheza. Na nikamzidia boli.
Sasa Isaac. Isaac. Kati ya akili na bongo tofauti iko wapi?
Tofauti kwa akili na bongo. Tofauti iko kubongo.
Ai.
Bongo njo ya kabambi kuzidia akili.
Maki akili kana waka kidogo.
Kadogo sana sababu kama hautumikishe bongo akili hakuna.
Katoito. Sasa mtu anapoteza kitu wanasemaka hana akili hana bongo.
Banase make pale. Kama mtu anapoteza kitu banapasha sema hana akili sababu hakutumikisha bongo yake. Ulize.
Gusa kwanza kwenye akili yako inakuwaka.
Kwenye akili yangu inakuwa. Akili yangu iko katikati ya kichwa.
Wapi pale?
Hapa kwenye
hapa. Cha hapa.
Hapa. Na ni kichwa tu.
Na hakuna akili. Na bongo?
Bongo iko ndani.
Wapi?
Mkichwa.
Cha banakutana na kai.
Banakutana naye kufatana gisu naitumikisha.
Sasa nikuulize, unaya samaki?
Mimi nayo samaki.
Sasa samaki sio sasa tunatekula tunisukulaka. Na chapo inatoka mu mai.
Bo unapasha isukula sababu kwenye ilikuwa haikukuwa na jisukula.
Ai.
Pita tu njo njia njo dunia yake pale kumai.
Na inatembeaka ai, tuoneshe sasa inapita kana kwa pita ai. Tuoneshe.
Kama inaenda hivi sasa nyoka tu
Ah, wewe wote wewe basi nenda na mkono na mwili yako.
Na mimi niende.
Na wewe saa ai.
Mimi sina mai, mai hakuna.
Papa Isaac, tunakushukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante. Ndio.
Watazamaji wapendwa wetu wa City Cobra TV, mimi ni Alain Idrissa Le Padre, leo niko Tambabini. Watazamaji wapendwa, jambo pembeni yangu hapa ni mwanamke, na siku ya leo naomba tunauliza na wanawake nao watuambie, sawa ndio wazazi. Mwanamke alituzaa na ndiyo mzazi wetu na ndiyo mama yetu. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Kwa majina wanakuita?
Bernadette Alimasi.
Mama Bernadette Alimasi Bakwachi.
Alimasi.
Alimasi mtoto wa Kambele mbele.
Mwana Shada.
Mwana Shada. Mama mwana Shada, tunataka tujue kitu moja, si vile? Tofauti gani na wakati ya bongo na akili?
Ile ni swali bongo na akili. Bo, akili ni gisi mtu anafikiria.
Yeah.
Akili gisi unafikiria.
Yeah.
Na ile bongo ni kitu nyeko mule ndani nye natosha ile mishipa ya kufikiria vizuri.
Sasa bongo inekalaka wapi?
Mkichwa hapa katikati.
Hapa tuoneshe kwa bongo yako iko.
Bongo yangu iko hapa.
Maana nikapiga hapa mimi nakutosha.
Unakutosha.
Bote na akili ndio inekalaka wapi?
Bote kabisa. Akili, aha, alishasema mara moja.
Wapi? Mimi sikuona.
Akili ni hapa ndani ya kichwa.
Mama Bernadette, tunashukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki. Unaweza kuwa na mtu akusalimia?
Ndio.
Asalimie.
Mimi nasalimia batu yote ya FRC. Nasalimia ba artiste yote ya Kyaka.
Watazamaji wapendwa, bado tungali tunaendelea na kipindi chetu cha City Cobra TV. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Wananiita Jacques Kambale Abuhazi.
Jambo Kambale Abuhazi. Unaishi hapa?
Ninaishi hapa Tambabiniga Rukinga.
Hapa Tambabiniga Ruchinga. Na Tambabiniga Central njoo ya wapi?
Njoo hii ya huko.
Na Tambabiniga Umura.
Njoo hii ya kule.
Na Tambabiniga Tambabiniga.
Tambabiniga Tambabiniga ni hii tu.
Na Tambabiniga Hapa hapa.
Ni hii.
Maana yote kuna jina moja.
Hapa,
Sasa papa, ngoja nikuulize swali. Si vile?
Eh.
Akili na bongo, tofauti inakuwa kati ya akili na bongo?
Katikati ya akili ya bongo inakuwa hapa cerveau sasa.
Wapi?
Hapa hivi.
Ndio kwenye tofauti.
Ndio.
Ah, mimi unielewe. Tofauti, différence iko gani kati ya akili na bongo?
Tofauti ya akili ya bongo Na bongo inakuyaka, unakuya unakuwa unatumikisha akili, ukishatumikisha akili inaitupa ku cerveau na cerveau nayo inaenda inatumikisha sasa inakamata nani.
na bongo. Kisha cerveau ndio nini mkiswahili?
Cerveau. Njoo sasa, njoo akili sasa.
Kisha sasa njoo akili. Na bongo?
Bongo. Nina sauka dogo.
Ah. Sasa unaweza niambia, unaweza nionyesha kwa mwili yako kama akili inakuwa wapi na bongo inakuwa wapi?
Akili?
Yeah.
Akili ni kuwaza kwanza. Na bongo nayo inakuwa tu hapa.
Wapi?
Hapa kukichwa.
Hapa hivi.
Ndio.
Akili hayo hauyue.
Akili hayo si.
Hauyue inakuwa. Gusa kubongo yako. Pale. Papa, tunashukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Ndio, ndio.
Asante sana. Mama, mjambo?
Jambo.
Acha nikusaidie kwa vile mama député. Mama député uyapita?
Wapi?
Kwa majina wanakuita nani mama?
Kezia Rebeka.
Wanakuita nani?
Kezia Rebeka.
Mama Rebeka, biko ae. Ni sawa lakini.
Ni sawa.
Sasa mama Rebeka, katikati ya akili na bongo tofauti inakuwaka wapi?
Mimi vile siwezi vijua.
Bila waza ko beyo. Jua nini?
Aha, mbona siwezi jua vile?
Sasa bongo inakuwaka wapi kichwa mwanadamu?
Inakuwaka hapa.
Wapi? Wapi? Bongo yako iko wapi? Jambo papa.
Jambo sana, habari?
Ah, ndaukamatisha. Unaweza niambia kwa majina kwa wanakuita nani?
Kwa majina, asante sana kwanza kwa kunipa neno. Kwa majina wananiita Kasimu Suleiman.
Ah, Papa Suleimani.
Naam.
Tofauti gani yenye unaweza fanya kati ya akili na bongo?
Tofauti yenye minaweza nikafanya kati ya akili na bongo, akili, bongo ndio inapatia akili, inapatia mtu kufanya kila kitu chote. Kama bongo yako inaharibika, akili nayo itafanya nini? Itaharibika.
Sasa akili hayo kazi yao inakuwa nini?
Akili kazi yao ni kufanya nini? Ni kutokotesha, unagonga huku unagonga kule, kusema Bongo hayo ni ndio moteur ya kukuletea mawazo fulani ama kukuletea njia, mikakati fulani ambayo utapasha pitia ndani ili ufaulu kupitia akili yako.
Na bongo. Papa Hamisi, Hamisi Suleimani.
Kasimu Suleimani, mbona apotea?
Ah, sawa Papa Kasimu. Akili yangu njo akili, nasema akili yangu njo ligonga, bongo njo libonga.
Nani yenye itagonga iko akili.
Bongo yako inakuwaka wapi?
Ah, sikia sasa. Hapa kitu unaniuliza, bongo yangu iko katika kichwa.
Wapi? Gusa kwa tupaone.
Iko katika ndani ya kichwa ndani umule.
Maana nikapiga hapa ndaiguta. Na akili.
Utaigusa kabisa. Akili nayo iko katika mawazo tu ndani vile.
Sasa ngoja nikuulize swali moja. Si vile?
Nakufuata.
Katikati ya kuku na liai nani mkubwa?
Katikati ya kuku na liai? Mimi nitasema liai ndio kubwa. Sababu kunafika wakati mayai inashauria kuku.
Ai.
Mzuri sana.
Ai, na liai kwa kinywa.
Liai fasi inashauria kuku ni wakati kuku inafanya manani yake nini ale. Mayai inaambia rudi rudi kwanza.
Tunakushukuru kwanza kidogo leo tunarudia. Jambo fye.
Jambo sana.
Kwa majina unakuta nani?
Wananiita Carvajal.
Akili yako inakuwaka wapi?
Akili yangu inakuwaka mkichwa wangu.
Na bongo?
Na wewe iko mkichwa wangu.
Sasa tofauti gani kati ya akili na bongo?
Hakuna tofauti.
Ai.
Vyetu.
Jua nini?
Vyote vyote ni vimoja.
Nionyeshe kwenye akili yako iko.
Akili iko mkichwa.
Akili paguse tu, pagusa, gusa akili yako, gusa akili.
Akili yangu? Akili yangu iko mkichwa.
Wapi?
Fasi yote mkichwa.
Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Omba.
Wanakuita Papa Omba.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa Tambabiniga?
Ndio.
Uko na bibi?
Bibi iko.
Na batoto?
Biko.
Sasa mtoto wako anamwanga mai. Unasemaka iko na akili wala hana bongo?
Ni mchezo wa watoto.
Ni mchezo?
Sitamkamatia nini akili au bongo. Yote ni mchezo wa watoto.
Sasa anaangusha franga yako na ulimtuma ende uza sukari.
Yote ni akili mbaya tu.
Ile ni akili ya mubaya.
Na yote ni akili tu.
Sasa tofauti gani kati ya akili na bongo?
Sione tofauti pale.
Hakuna kwa tofauti.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti ya akili na bongo.
Hakuna.
Sasa wewe gisi unafahamu Papa Omba, akili inakuwaka wapi kumwili ya mwanadamu?
Akili kwa kichwa.
Wapi?
Kuna ya bongo.
Gusa kwenye akili yako hii.
Akili kwa kichwa Ndani ya bongo.
hapa hivi. Kisha hapa.
Hapa hakuna.
Hakuna akili.
Bongo iko hapa kwa kichwa.
Jambo mamangu.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Sifa Elise.
Niko na mko mkazi? Ewa kazi njema. Na nyama unaishaka hapa kilo mwani ngapi?
5,000.
5,000. Sasa katikati tofauti gani kati ya akili na bongo?
Akili na bongo.
Tofauti kwa Kukichwa ndio tofauti na kwako.
kukichwa.
Ai.
Bien.
Nionyeshe kwenye bongo yako na kwako. Na tofauti yao iko wapi?
Hapa tu.
Na akili.
Hapo.
Sasa jua nini sasa tunatafuta kula samaki tunisukulaka na japo niishi mumai.
Nenda simani.
Mara bila ujue. Mara ya Mungu auyue. Mama jambo.
Jamsa.
Kama jina unakuita nani?
Esther.
Mama Esther, na uko député wala hauko député?
Siko député.
Maka député ni mumoya tu hapa. Aache tu, aache na atutoke na vyake. Asituambukizie udéputé.
Tuambukizie.
Mama député, Mama Esther. Tofauti iko wapi kati ya akili na bongo?
Tofauti? Iko.
Wapi? Wapi?
Hiyo ukichwa.
Nionyeshe ile tofauti.
Bongo iko hapa.
Na akili?
Sasa akili iko hapa.
Sasa, wapi ndio iko akili iko hapa, bongo iko hapa. Maka nyuma wanaambianaka hivi wewe au kwake na njoo vile.
Sasa
ngoja nikuulize. Nikuulize ka question.
Mhm.
Kati ya kuku na liai nani mkubwa?
Nini?
Kati ya kuku na liai nani mkubwa?
Ni kuku.
Njoo mkubwa.
Sasa.
Aye, na mnachapo kuku anatoka muliai.
Kuku ilitaka nani liai?
Sasa na ile liai ndio katoka mkuku. Nani mtakuwa mkubwa?
Katoto ka kuku.
Mama Esther tunashukuru. Ngoja niulize hapa mama yangu mwingine. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama chama anakuita nani?
Mimi ni Sheikh Faida.
Wanakuita Sheikh Faida. Uko Muislamu?
Hapana.
Sasa mamangu, niko na kaswali mwa kashanisumbua depuis busubuhi nishalamuka, siyapata jibu. Kila mtu kaniambia vyake. Mama Faida, Mama Faida, na Mungu akusaidie kuchuliza kupate faida, si vile? Sasa akili na bongo tofauti na kwaka wapi?
Basi bongo inaweza tumika bila akili.
Ai.
Akili haiwezi tumika bila bongo.
Bongo haiwezi tumika bila akili.
Ndio.
Sasa bongo inakuwa wapi na akili inakuwa wapi?
Bongo inakuwa hapa. Na akili inakuwa huko.
Sasa na kazi ya bongo ni nini na kazi ya akili ni nini?
Aseme.
Kazi ya akili ni nini? Huyu hawezi tumika bila huyu na huyu hawezi tumika bila huyu. Sasa kazi ya akili ni nini na kazi ya bongo ni nini?
Sasa kama hauna bongo unaweza kuwa na akili?
Na kama uko na akili?
Na kama hauna akili hauwezi kuwa na bongo.
Kweli? Sasa nionyeshe kwa bongo yako na kwako kichwa yako.
Hapa cerveau.
Ndio cerveau. Na akili?
Na akili.
Mamangu, mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki kwa wakati mnanipatia. Mko mkazi yenu. Cheka na City Cobra. Leo ni kipindi chenu mnachokipenda, mlichokisubiria siku nyingi kilikuwa kijafika, lakini kimerudia. Na siku ya leo tulikuwa tuko tunazungumzia kunako tofauti iko wapi kati ya akili na bongo. Wengi hatujui akili ni nini na hatujui bongo ni nini. Wengi walipatia na wengi walikosa. Usiwe unaondoka kila siku utakuwa unapata kipindi kitakuwa na kuyana maswali ambayo kwamba itakusaidia ili uweze kuchamsha akili yako. Tunawaletea Cheka na City Cobra sababu roho inakuwa yenye kufarijika wakati anapata kitu ya kumchekesha. Usiwe unakuwa mwenye hasira kila mara, utakuwa mwenye kuchokesha moyo wako. Cheka na City Cobra TV. Mtangazaji ilikuwa ni Alain Idrissa Le Padri, alikuwa akishirikiana na Jabless Strong. Tunasema bye bye na kwa siku nyingine tena. Mamangu bye.